Hello guys, kuna hii kitu ambayo imekuwa ikiendelea na hata wanadada wengi wamenitafuta, wananiambia, "Willy, please address this issue." Na ya kwamba the issue is, unapata wewe ni mwanadada, uko na rafiki yako, wewe haujaoleka, lakini rafiki yako ako na bwana. So unapata ya kwamba wewe mwanadada na akili zako unaenda unanyemelea bwana ya rafiki yako. Na unajua ya kwamba mwanaume akishapata mapenzi ingine nje, kando na ile ya ndoa, unapata ya kwamba akili zote anazieka kule. So unapata wewe rafiki yako anateseka kwa sababu wewe umechukua bwana yake. Na unajua vizuri ni bwana yake. Na hata unaendanga kwake, mnakula, mnapiga mastori, mnaambiana siri zote. Then you take it as an advantage, unachukua bwana yake. Na akili zako mzuri. Ni vizuri ujioshe, oga vizuri, enda kwa barabara, utapata bwana yako. Wachana na bwana ya rafiki yako. Alafu inafika mahali bwana yake anakutafutia nyumba, anakurendishia mahali nyumba. Na unajua vizuri mapato ya huyu bwana haitoshi wanawake wawili ama ya kwamba kulipa nyumba mbili. So unapata ile pesa yenye angepeleka kwa nyumba wakule na bibi yake ambaye ni rafiki yako na wale watoto ambao amepata na yule mwanadada, anagawa, analeta kwako, na wewe unacheka tu meno. That is bad. Wacha kufanya hivyo. Kama wewe ni mwanadada na unafanya hivyo, unachukua bwana ya rafiki yako, unafanya vibaya. Tabia mbaya sana.